Matatu yaliyojitokeza, moja ni swala la usalama wa mheshimiwa mbunge. Na katika swala hili mheshimiwa mbunge amesema pointi 4. Moja, anasema amevamiwa mara mbili, lakini waliomvamia anawafahamu, ni watu wa serikali. Anasema anawafahamu, wengine ni watu wa serikali. Lakini pia amezungumzia namna ambavyo alivyotishiwa kupewa sumu na tishio hilo kushindikana. Na mwisho anasema labda njia pekee ambayo watu hao wa serikali wanaoweza kufanikisha mpango wao ni labda akiwa anatoka nje ya geti lake kupigwa risasi. Sasa nataka niseme tu kwamba kwanza hali ya ulinzi na usalama katika wilaya yetu ni shwari, lakini pia hata vitendo vile ambavyo vilikuwa vikizungumzwa miaka ya nyuma vya kuondoka kwa hali ya usalama na amani katika jiji la Arusha, katika miaka hii vitendo hivyo havipo tena. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni kwanza, hakuna mtu wa serikali au serikali yenyewe ndani ya jiji la Arusha ambayo ina nia ovu dhidi ya mbunge wetu. Hatufikiri, hatujawahi kufikiria, na serikali katika wilaya hatuna jukumu hilo. Jukumu kubwa la serikali ni kulinda usalama wa watu na mali zao.